Wakati wa Pitapita za kwangu, kabla tuweze kuingia kwenye mazungumzo bayana na hii leo, basi tuangazie visa maeneo ambayo nilienda kadha wa kadha. Kwa kifupi tu, nikafika nikavuka, niliamua cha kuanzia nianzie katika eneo la kule India, nikavuka mpaka kule India. Na kule India kuna akapo waliweza kufika mahali wakabarikiwa na watoto wawili mapacha kwa pamoja, pap kwa mpigo. Na walipopata mapacha hao wakaamua, wakasema wakati huu jina ambalo basi ni nzuri sana kwa watoto wetu, wakaita mtoto mmoja wakamuita quarantine, wa pili wakamuita sanitizer. Kisa na maana niweze kukumbuka msimu huu, na vile vile pia walikuwa wanasema kwamba majina haya yana umuhimu sana kwa sasa, quarantine na sanitizer, kumaanisha kwamba watoto watakuwa wa muhimu sana katika maisha yao. Okay. Yalifanyika kule India, nikasema hapana. Nikapanda ndege pia, nikavuka, nikatoka kule nikakuja Afrika, nikaenda eneo la kule Nigeria, na kuna kisa kimoja pale. Lakini kabla nikujuze Nigeria nilipata yepi, nikakuja humu nchini pia. Na humu nchini kuna kisa kimoja kilipata kutokea katika eneo la pale inaitwa Bomet kule, ambapo nusura buda mmoja atwangwe makofi na mlofa mmoja aliyempa kibarua kulima shamba lake, alipoamua kumkabidhi mkewe nusu ya malipo ili asifuje kila kitu katika pombe. Wewe umeajiri mtu kazi, kwa hivyo jamaa amepatia mtu kazi, shamba boy anakuambia fanya kazi, lakini la ajabu ni kwamba akachukua nusu ya mshahara akapatia mke wa huyu jamaa, akasema huyu jamaa atatumia hizi pesa zote kunywa pombe. Na alipofanya hivyo jamaa akasema pesa za nani? Zangu, utajua hujui. Kwa hivyo jamaa akakunja mashati, anataka kupiga mdosi wake, mbona ulipatia pesa yangu mke wangu? Na si ni mke wako? Kwani nani alimuoa? Si ni wewe? Jamaa alifanya vibaya vizuri, sijui. Ni kule inaitwa Bomet kule. Haya basi, nikitoka kule basi wacha nimalizie kwa ajili ya muda, nimalizie eneo la kule Nigeria. Na kule Nigeria kuna mwanasiasa mmoja kwa jina anaitwa Ado Doguwa Ado, jina lake, ambaye basi aliamua kwenda bungeni. Sijui kama kisa kama hicho kinaweza fanyika Kenya. Aliamua kwenda bungeni, na kwa sababu kuna watu walikuwa wanamdharau kwamba yeye hana usemi sijui nini, na akaenda bungeni akasema I'll prove you wrong. Na alipoenda bungeni, do you know what he did? This guy aliamua alipokusimama kuongea akasema, oh, mnasema sina usemi, oh, siwezi fanya nini, oh, sina hold department yoyote, siwezi fanya nini. Kwa hivyo acha niwaonyeshe nina uwezo. Akasema number one, wacha wake zangu wasimame. Kumbe amekuja na wives zake, 4 wives. Anasema kuonyesha kwamba yeye ni mundu strong, ako na 4 wives. Wakasimama bungeni. Baada wake kusimama akasema pia ningependa watoto wangu niwajuze kwamba niko na watoto, singeweza kuja nao hapa maana ni wengi. Niko na watoto 27. Kwa hivyo mtu ambaye anasema siwezi hold department yoyote, kwa hivyo ajitokeze sasa. Kwani kuwa na wake wengi na watoto ndio inamaanisha kwamba una nguvu za kuhold department yoyote serikalini? Sijui, ndio Pitapita za kwangu. Hayo ni akina Oga. Haya, nime left. Anyway. Make sure you subscribe kwa channel hii for more. Nawapenda sana. Kwa hivyo hapo chini share link, ambia rafiki yako subscribe, subscribe, subscribe. Victor Mandala hapa, nawapenda sana. Subscribe.